Kwanza tuanze kumshukuru Mungu. Cha kwanza, cha pili tuwapongeze Simba, walifanya kazi nzuri kufikia kama kwenye bado wiki mbili unakuwa uko na kombe mkononi, ni kitu kikubwa. Mechi yetu ya kesho unajua kama ni mechi itakuwa nzuri, ni ngumu kweli lakini itakuwa nzuri. Ukitazama rekodi za Simba, mechi za Simba Azam inakuwa sio mechi nyepesi, ila tuna imani kwamba sisi kesho tunahitaji kufanya mechi nzuri ili tupate matokeo mazuri kesho ili atusimamishe sehemu nzuri. Swali la wachezaji wenye hawapo kesho, kuna wagonjwa ndio. Kuna wagonjwa kwenye wana shida ya malaria. Na imani kama mfano Captain Agri hawezi hata kuwepo. Shua hawezi hata kuwepo na yeye. Mpaka sasa Dube hayuko vizuri, au watatu wanakuwa kwenye mechi ya kesho kwenye hesabu ya mechi ya awamu. Ukiniambia kutokujiamini mimi naweza kusema hapana. Kila mtu anajiamini. Kitazama kisi mchezo ulikuwepo ulikuwa mchezo mzuri. Simba kama walipata ushindi ni kwa tunawapongeza kwa hali iliyotokea. Ila kwa kiniambia kutokujiamini naweza kusema hapana. Kila timu yetu tunajiamini tena sana. Na imani kama kesho kila mtu ataona kama tunajiamini. Kwanza cha kwanza tukubali kwamba malengo yalikuwa kwenye timu hatukuyafikia. Timu ilikuwa na malengo ya kumaliza wa kwanza, lakini kwa hali hii hatuwezi kuwa wa kwanza. Nasema kama tumeanguka kwenye malengo, ila tukitazama kwenye achieve ya kama timu, watu walifanya kitu kikubwa, walipambana kwenye kiasi kikubwa. Ni kwamba kwa mimi nasema kama tumepata kitu kikubwa kwenye timu, watu walikuwa ushindani hata katika wachezaji wenyewe. Niseme tu kwamba malengo kweli tumeanguka, ila kama kila mtu binafsi, kila mtu peke yake anaweza kuwa alifanya kitu kikubwa kwenye timu. Sasa kuna mechi zetu tumepoteza, hatukuwa na tungezipata point vizuri, tungemaliza juu, lakini bahati mbaya hizo point tumezipoteza. Ni kwa kwenye mpira inatokea, unaweza ukapata pointi ukazikosa, sisi tumekosa. Sasa tukubali kama tumekosa.
Ya kwanza tunaomba Mungu tusaidia tufike kama siku hii. Wachezaji wote wamefanya mazoezi vizuri, tuko vizuri kuendelea mechi yetu ya kesho. Tumezipanga vizuri, tutacheza kesho. Matokeo Mungu ndiye anajua wote atatokea vipi. Sisi kama wachezaji kwenda kucheza mechi yetu ya kesho, tutazipanga cause tunataka kumaliza season yetu na high note. Kuti tujue kuti tunamalizia wapi season yetu, kuti inakuja season tutapanga vipi. So kama hiyo imechukua ubingwa, tunasema congrats kwao. Sisi tuna malengo yetu kuti tunataka nini. So tutapanga vizuri, tutaenda kucheza kama mechi yetu ya kwanza hiyo ya mwisho. Ya kwanza mechi matokeo yametokea 2-2. Ya kesho Mungu ndiye anajua utamepanga vipi. But sisi kama wachezaji tutapanga vizuri, tutaenda kucheza mechi yetu ya kesho.